Askofu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza Mhashamu Renatus Nkwande amesema baada ya taarifa ya kutoweka kwa Padre Camillus Nikata na baadaye kupatikana, walitarajia kupokea maneno ya kutia moyo, badala yake wamepewa maneno ya kuudhi. Askofu Nkwande ameeleza hayo katika adhimisho la misa takatifu iliyoadhimishwa jimboni humo, ambapo pia amekosoa taarifa zilizodai kuwa padri huyo alipanga kuachana na upadri na hakusikilizwa. Amesema kwa asili Padri Nikata anatoka jimbo la Songea, lakini kwa wakati huu alikuwa akihudumu kama padri katika jimbo la Mwanza, huku akisema suala la padri yeyote kutaka kuachana na upadri linaenda sambamba na utoaji taarifa, jambo ambalo hakuna aliyekuwa na taarifa. Amewataka waumini jimboni humo kuomba amani kwa taifa, huku akiwasihi viongozi kutafuta fursa ya kutia moyo na kulifariji taifa kutokana na mgawanyiko na mahangaiko yaliyopo. Aidha, katika jitihada za kutafuta alipokuwa Padri Nikata, jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma chini ya kamanda wake kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Marco Chilya lilisema Padri Nikata hakutekwa kama ilivyodhaniwa, bali alijipoteza kutokana na sababu za msongo wa mawazo ikiwemo kutosikilizwa na uongozi wake. Katika taarifa ya jeshi hilo la polisi ilieleza kwamba Padri Nikata alipatikana katika mashamba ya kijiji cha Mawa kilichopo kata ya Hanga, wilaya ya Namtumbo, ambako ndiko nyumbani kwao Padri Nikata.
Padri aliyepotea, ndugu zangu, ni padri wa Songea. Kwa asili ni padri wa Songea, lakini anafanya kazi katika jimbo hili kwa muda aliopo. Kwa muda huu ni padri wa Mwanza. Kama alishawahi kupanga kuacha upadri, mimi napaswa kujua, si mwingine tena. Mimi sijui, askofu wa Songea hajui. Watu wamesema kwamba eti alishaomba hakusikilizwa. Mapadri, hivi ukitaka kuacha upadri unasikilizwa? Si unaondoka zako. Tunao wangapi ambao wameacha upadri, wameondoka, walisikilizwa? Badala ya kupata maneno ya kututia moyo tusikate tamaa, tunapewa maneno ya maudhi, tunaudhiwa. Tunapofungua parokia zetu hizi, tuombe, tusali, tuombe amani. Mwenyezi Mungu atujalie nchi yetu iwe na amani, na viongozi wetu watafute fursa ya kutia moyo na kulifariji taifa. Taifa limegawanyika, taifa lina mahangaiko. Katika taifa uwezo ukakoswa watu watukutu, lakini ni wananchi, ni watu wa hapa. Utukutu wao sio wa kumpoteza wala kumteka au kumuua. Leo tunatembea huku hatujiamini. Watanzania tulikuwa tunaheshimika katika ulimwengu, tunaheshimika. Wapo wanaoniuliza, sasa nyie mkiwa hivi itakuwaje sasa? Tutakimbilia wapi? Hapa tunaanza kufanyiana hivyo. Sababu ya nini? Tatizo ni nini? Tunahitaji kweli amani, lakini tutambue kwamba kama tunatafuta amani lazima iwepo haki. Kuitafuta na kuipata amani pasipo haki ni uongo. Haki lazima iwepo ili tujue asiyeipenda haki ni nani. Huyo ndiyo tutakayesema anasababisha fujo. Lakini haki ikiwepo kabisa, amani lazima iwepo tu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie taifa letu liwe ni taifa la haki, na hivyo tuiishi amani tuliyokuwa tumeizoea, na amani itatufanya tuwe huru.
Napenda kutoa taarifa ya kupatikana kwa Padri Camillus Alon Nikata kama ifuatavyo. Tarehe 9 mwezi wa 10 2025, Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma lilitoa taarifa ya kupotea kwa Padri Camillus Nikata wa Jimbo Kuu Songea, ambaye pia ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Tanzania, yani SAUT Mwanza. Taarifa ni kwamba baada ya kupotea kwa padri huyo, makachero wabobezi wa Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma walianza kufanya upelelezi wa kina kama walivyokuwa wameahidi kumtafuta padri huyo kwa kutumia njia zote za upelelezi. Kufuatia upelelezi huo, leo tarehe 17 mwezi wa 10 2025, Padri Camillus Nikata amepatikana kwenye mashamba ya kijiji cha Mawa. Mawa iko kata ya Hanga. Hanga hii ni sehemu ambayo ni nyumbani kwao Padri Camillus Alon Nikata. Padri amepatikana akiwa hai, akiwa mzima kabisa, akiwa hana jeraha, akiwa na nguo zake zote alizotoka nazo kutoka jimboni siku ile jioni, akiwa na kile kibegi tulichowaambia kwa taarifa ya kwanza alitoka nacho akiwa pale. Na lakini padri amepatikana akiwa amezoofu kwa njaa baada ya kutokula kwa siku nyingi na ambazo alikuwa akishindia karanga na maji. Aidha, padri huyo amekutwa na begi lake dogo londoka nalo ikiwa imeanza kuliwa na mchwa. Amekutwa na hati ya kusafiria, kutwa na kitauro ambacho alikuwa anatandika chini akitumia kulalia. Pia amekutwa na pesa taslimu shilingi 13,500. Amekutwa na saa yake ya mkononi ikiwa iko safi kabisa. Amekutwa na miwani, amekutwa na dawa za paracetamol, amekutwa na simu yake akiwa ameizima. Vile vile amekutwa na funguo mbalimbali ikiwepo funguo ya chumba alichokuwa analala jimboni kabla ya kujipoteza. Hali ya Padri Nikata inaendelea kuimarika baada ya kupata huduma ya kwanza na sasa yuko Homso, hospitali ya mkoa Homso akipatiwa matibabu. Aidha, Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma linathibitisha pasi na shaka kwamba Padri Camillus Alon Nikata hakutekwa bali alijipoteza yeye mwenyewe kutokana na msongo wa mawazo.